Soko wakati nilikuwa kwa sukuta nikasikia mifugo iliibiwa na nikakuja nikakuta watu iliuawa na mali yote imeenda. Wakati hiyo karibu nilikuwa na stress mpaka hata karibu nifukuze watu aende kwao, niende nijinyonge mwenyewe. CAFOD ilikuja akatuongelesha, tukakaa tukatengeneza mambo tu ya miradi, tukasikizana na Wapokot. Sasa tukaendelesha hii miradi sasa wakati amani iliingia. Wakati hiyo, wakati CAFOD inakuja, iko mtu anaitwa Atege alikuwa anakuja, tunaongea. Wakati tumeketi chini kuongea nini maneno ya maendeleo kama hii sasa miradi ya kutengeneza hii mboga nini, kabla hatujakaa chini risasi ndio hiyo. Saa hii nimepata moyo ya kusamehe watu wale alifanya kitendo kwangu, sababu nimekuja kuona nikiweka maneno ya Mwenyezi Mungu mbele ndio atafanya hata mimi niwe miaka ingine. Sasa mimi nimekuja kuona nitaweza samehe mtu, sababu nikianza vita kama ile ninaona kama wengine tena itakufa wengi kuliko ile alienda.